Habari, karibuni darasani. Leo tunatengeneza kucha za Builder Gel. Ni rangi nzuri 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 sana. Kama ni mgeni, hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe. Moja kwa moja tuende katika darasa letu kwa siku hii ya leo. Niko na master kucha wangu kama ambavyo unamuona, na huyu ni modo wetu. First of all, tutaanza kwa kumsafisha mteja, kisha tutaenda kubandika kucha katika mikono yote miwili, kama maanisha ya kulia na kushoto. So, baada ya kubandika kucha zetu, hatua itakayofuata ni kwenda kuzikata zile kucha, sababu hizi kucha ni ndefu sana kama unavyoziona. Kwa hiyo utakata kulingana na size ambayo unahitaji, labda ni ndefu au ni fupi. Kwa hiyo inabidi tu uwe makini. Size unaokata, kisha unakata size ambayo itakuwa ni sawa pande zote mbili, mkono wa kulia na wa kushoto. Wakati naendelea kukata kucha zangu, naomba nikwambie kwamba kwa wewe ambaye ni kijana, msichana, mvulana, huna chochote cha kufanya na hujui ufanye nini, njoo ujifunze kozi ya kucha. Ni kozi rahisi sana. Yaani ndani ya mwezi unakuwa umeshajua kila kitu. Okay? Na unapokuja kusoma kwetu, mafunzo yetu ni ya uhakika kwa 100%. Karibuni sana sana sana. Chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Baada ya hapo nitakwenda kutumia msasa kwa ajili ya ku prune au kuziweka sawa kucha zangu, lakini baada ya hapo nimetumia msasa ambao ni FBI, msasa ambao ni mgumu, lakini ili kuzifanya kucha zangu ziwe laini zaidi, nitakwenda kutumia ule msasa ambao ni laini kama huu ambao unauona. Okay? So, yote kwa yote, lengo la leo ni kukuelekeza jinsi gani ya kutumia Builder Gel. Hii hapa ndio Builder Gel yenyewe kama ambavyo unaiona. Okay? Hizi rangi ziko za aina nyingi, ili inakuwa ni kama cream tayari. Lakini pia kuna brush ambayo ni special kwa ajili ya kutumia kwenye kupakia. Brush hizi zipo za tofauti tofauti kulingana na namba. Namba kuanzia namba 6, 12, 8, 10, ziko nyingi. Kwa hiyo utaangalia brush ipi ambayo ni rahisi wewe kuitumia. Utapaka tu kawaida, lakini jitahidi ile rangi isitoke nje ya kidole au nje ya kucha ya mteja, kwa sababu ikitoka nje haitoleta mwonekano ambao ni mzuri. Ili builder yako ikolee vizuri, make sure kwamba unarudia zaidi ya mara moja. Yaani usipake tu mara moja ukasema ni tayari, hapana. Lakini kuna wale ambao hawahitaji rangi ikoe sana. Mtu anakuta anakwambia mteja, mimi nahitaji rangi ambayo itakuwa ni nude tu kawaida. Kwa hiyo it's okay, unaweza ukapaka mara chache, lakini kama unahitaji rangi yako ikolee vizuri, basi make sure kwamba unapaka zaidi ya mara 2 mpaka mara 3. Yes. Baada hapo, huu ndo muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope umejifunza kitu. Kwa mafunzo zaidi, karibuni sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Baada ya hapo, tunaenda kumfanyia mteja wetu makeup kama hivi ambavyo unaona kucha zimependeza, makeup kapendeza. Kwa wale ambao mnahitaji vifaa vya makeup, set nzima ni shilingi 200,000. Ukimtengeneza mteja unamremba vizuri na piga picha ambazo zinakuwa ni nzuri zaidi. Namba za simu ni kama ambazo unaziona katika screen. Mimi niseme asante na endelea kujifunza nasi.